Wana Simba tunatakiwa tuwe makini, tumlinde bosi wetu. Hapa kuna mapambano ya kibiashara, sio mpira. Umeelewa eh? Hapa kuna mapambano ya nini, narudia, ya kibiashara, sio mpira. Mimi naona mbali. Hawa wanataka wamwangushe Mo, na hao watu hao wanaowarubuni rubuni viongozi wetu ili wamtoe bosi wetu. Hawa wanachokitaka sio kwamba wanaitaka Simba kweli, wanachoitaka wakabidhiwe Simba waiteketeze. Yaani ni swala la mchawi afu unampelekea mtoto wako alee, lazima mmalize. Sio atamlea, lazima mmalize.
GB 68, kwa maana ya kwamba ndani ya Simba kuna mamluki pia ambao hawamtaki Mo.
Wapo, ingawa wao wanawasukumia wachezaji ndo mamluki, wachezaji ndo wanaihujumu timu, hakuna. Wewe shehe, mtoto wako akipata ujauzito, kwa nini watu wanakulaumu wewe? Wewe si ndo mlezi, wewe ndo unampa maadili huyu. Sasa wachezaji wa Simba si ndo watoto wa Simba? Baba yao si viongozi? Kama wale wachezaji wanaihujumu timu, maana yake wamepewa malezi gani? Umeelewa? Maana yake kwanza tunaanza na viongozi. Maana yake viongozi wenyewe wako katika usahihi wa kuiongoza timu. There is no transparent and accountability ndani ya uongozi wa Simba. Umeelewa? There is no good coordination ndani ya Simba. Kila mtu yuko kivyake, coordination hamna. There is no good planning. How can you plan to run this world, this club? Haipo Simba. Simba sasa hivi tunakurupuka kurupuka. There is no forecast ndani ya Simba. Sasa huu utawala bora utaupata wapi? There is no transparent and accountability. Yaani ukweli na uwazi ndani ya Simba uwepo. Haupo. Simba inapotea, mechi imepotea. Timu simeenda shirikisho. Kuna kiongozi wote aliotoka akasema akawaplizi mashabiki, akazungumzia kwa nini tumefeli. Yupo kiongozi? There is no. Umeelewa? Maana yake viongozi wa Simba waongei ukweli juu ya timu yetu. Timu inatoa sare, timu imeshika nafasi ya tatu. Nani ameongea? Timu imekosa ubingwa, hakuna kiongozi wote alijitokeza aongee mpaka sasa hivi tujue. Umeelewa? Sio mnanipata hapo? Lakini wenzetu upande wa pili timu imesheki. Umeelewa? Wakitoa sare tu tayari injinia huyu, makamu wake huyu, Ally Kamwe huyu, wanaongea. Kwa hiyo mashabiki wao wanarudi wapi? Hivyo wangeongea wakati ligi inaisha tu, wewe mmeitisha press viongozi, mmeongea. Hivi kuna mtu sasa hivi angepiga kelele? Lakini sasa hivi hatujui in and out, hatuelewi. Hatuelewi tumefeli kwa sababu gani? Wachezaji wanazungumza lake. Leo utamsema GB 64 anazungumza vibaya viongozi. Na ule Shemaloni Shondo. Au nimemvisha mwili wangu? Ndio maana nikakwambia mimi nikiongea kitu kinatokea. Mimi niliongea jamani, hizi goli 5 za tulizopigwa na Yanga sio sahihi, sio za uhakika, sio za kweli. Haiwezekani golikipa ana miezi 7 au 8 anatoka injury. Mechi ya kwanza tu anacheza, hajacheza mechi yote ya ushindani, unaenda kumpa mechi ya dabi, mechi kubwa. Umeelewa? Mimi nilizungumza huyu kuna mashinikizo aliopewa acheze. Mwisho wa siku wakabisha. Wewe mtoto wewe sijui nini umpende Manula. Mashabiki wananitukana. Mimi simpendi Manula. Niliwaambia mimi namchukia sana Manula. Manula alitakiwa akatae mechi chezi. Mbona alisali mule jana? Timu ya taifa huko acheze apewi namba. Timu ya taifa yule pale. Zimepigwa mashine jana mpaka wale wa jamaa wanashika vichwa hivi. Mtoto yule jana clean sheet safi kabisa timu ya taifa. Tumeshinda ugenini. Kipa alisali ndio ile mechi alitakuwa adake. Lakini shinikizo la viongozi wamewashinikiza benchi la ufundi adake Manula. Kweli kwa Manula tumekula chuma 5, ina maana ni mipango ilikuwa ishapangwa. Na sio mimi niliongea, mimi niliongea nikaonekana mimi muhuni. Kaja kuongea nani? Si aliongea Kadena kwamba tulipewa shinikizo viongozi wanasema mpangeni Manula, msipomweka Manula kazi hamna. Yule anatetea ugali wake, wakamweka Manula, tumechezea chuma 5. Umeelewa? Kwa hiyo uongozi haupo sawa jamani, wana Simba, tusiwasikilize hawa. Hawa wako katika sakaratul mauti. Kama ungekuwa uongozi uko sahihi, kwa nini try again hataki kuondoka? Kama yeye hamtambui Mo, kwa nini asianze kumtambua try again ambaye kafanya naye kazi miaka mitatu, misimu mitatu, yupo naye, na try again aliyekuwa na Mo? Kuna vitu atakuwa wewe ujiongeze, jiulize, huyu anaongea hivi ana maana gani? Ina maana anataka lengo lake litimie, Yanga atuburuze tena msimu unaofuata achukue mara 4. Umeelewa? Sasa watu tushastuka, tunarudi kwenye uhalisia kuijenga Simba yetu. Kwa hiyo wanachama tuwe na misimamo. Umeelewa? Imeshindikana, hataki kutoka basi. Umeelewa? Lakini mimi nina hakika kwa sababu Mo yuko pale, huyu atatoka na atanyoka tu. Tutamnyosha na atanyoka. Umeelewa? Na kama yeye anataka kukaa, aje kwenye hicho kikao, atujibu maswali yetu. Akitujibu maswali yetu, tuweke mikakati, atuambie mikakati yake ni ipi. Na mkubali boss, wawe kitu kimoja kama boss anavyotaka, tuwe na solidarity. Slogan yetu sisi ishaandikwa, sisi sio daima mbele, sisi daima mbele nyuma mwiko. Sisi slogan yetu Simba Nguvu moja. Simba nguvu moja. Ndio slogan yetu. Sasa tunaendaje hivi? Mo anaongea hichi kwenye upande wa 49, yeye anaongea hivi. Kama mlikuwa mtaki uwekezaji, mliutaka wa nini? Si mngemkatalia kipindi kile kile. Umeelewa? Lakini kwa sababu hichi kitu kwetu ni kigeni, ndio kwanza Simba ndo ameanza. Kwa hiyo tutaenda taratibu turekebishe rekebishe, lakini sio kwa kufukuzana. Mo ni mwanachama wa Simba, unamfukuza, unamkataa wewe Simba. Who are you by the way? Umeelewa? Kwanza ana pesa, afu pili ni mwanachama wa muda mrefu. Baba yake tangu 88 yuko ndani ya Simba. Mo mwenyewe ana kadi ya Simba tangu 98 huko. Umeelewa? Wewe unaweza ukamkataa Mo wewe? Mo kashakaa katika kamati za Simba. Saidia Simba ishinde mechi na Zamalek ya Misri. Mo yupo. Anamjua Mo huyu mpaka leo atukatalie Mo wetu. Umeelewa? Kwa hiyo atuachie Mo wetu. Sisi tunajua kama anahitaji kukaa, anatakiwa afuate masharti ya Simba anayotakiwa na amsikilize mwekezaji ambaye ndio mwenyekiti wa bodi. Akae atulie, tuendeshe timu. Au vile vile haje kwenye kikao chetu, haje ajibu maswali yetu, ndipo atakapoweza kukaa. Kwa nini? Kwa amani na utulivu, ili tuweze kuijenga Simba yenye slogan yetu ya Simba nguvu, nguvu moja.
Hichi kikao nataka kujua GB 64 lengo lake kubwa ni nini na kinafanyika lini?
Lengo hili lilikuwa ni kwa kwanza kuwawajibisha viongozi, wawajibike, watoke, wang'atuke. Ndio ilikuwa lengo letu. Try again tayari yeye mwenyewe kaona afanye nini? Akae pembeni. Kwa kabakia nani? Kabakia Mangungu. Umeelewa? Na wale wajumbe wake wote wale hatuwahitaji. Umeelewa? Kwa sababu yani unaweza yani ule moyo kuwasamea unakuja, lakini angalia, yani unataka kurudisha moyo nyuma, tayari anaanza tena upya. Unaona jana leo amelianzisha tena lingine. Lile limeshaisha, Mo ameshaongea, kaanzisha lingine. Hamuhitaji mwekezaji. Huyu mtu unaishi naye vipi? Anakwambia usajili nitafanya mimi, wachezaji wanaosajili Moso watambui. Wewe unaweza ukasajili, umeachiwa misimu mitatu msajili, mmesajili nini na hela mlikuwa mnapewa? Hela ya African Football League wamepewa ya maandalizi hapa imeenda wapi? Ndio wale kina Pao Marijobe, wale kina Fred Michael, kina Bakari Sari, wale wachezaji wana miezi 9 nyumbani ndio wanatuletea sisi, kina Sawadogo. Lakini angalia sajili za Mo. Mo ndio aliwaleta wachezaji watano kutoka wapi? Mtibwa. Kamleta Salim Bonde, kamleta Kichuya, kamleta Mzamiru Yasini, kamleta nini? Mo Ibrahim amemleta nani? Hassan Dilunga. Tunakaenda Azam Mo. Kaenda kavunja kibubu Azam, kaharibu timu ya Azam. Umeelewa? Kachukua golikipa, kachukua Shomari Kapombe, kachukua Erasto Nyoni, kachukua John Bocco. Tukaenda Yanga, tukachukua Niyonzima, tukachukua Gadiel Michael. Tukamchukua Bernard Morrison, huyu ni Mo. Unafahamu mchezo na Mo wewe? Umeelewa? Kaenda Kenya kachukua Kagere Mo, kachukua nani? Onyango, kachukua Kayata. Vyuma. Kaenda Msumbiji kachukua Jose Luis Miquissone, Mo. Kaenda Zimbabwe kachukua Chikwende, Mo. Kaenda Zambia kaenda kumleta Mwamba wa Lusaka, Chama Clatous, mchezaji aliwaifanyia makubwa sio Simba mpaka nchi ya Tanzania. Watalii wangapi wameingia hapa kupitia Chama, mguu wa Chama? Maanake makundi miaka yote Simba anaingizwa na Chama. Timu zikija hapa wazungu wanakuja, Waarabu wanakuja, nchi inatangazika. Watalii wangapi Tanzania imeingiza shilingi ngapi? Kupitia visa tu. Visa dola 150 au dola 100. Zimeingia timu ngapi hapa Tanzania kupitia mguu wa Chama? Ameletwa na Mo. Leo unapozungumzia historia ya Simba ndani ya kafu namba 10, yani wachezaji wafungaji wa muda wote, Chama yuko anashika nafasi ya 3. Anatoka Tanzania, timu ya Simba. Ligi leo nafasi ya 3, unamzungumzia Simba, utamzungumzia Chama Clatous Mwamba Lusaka, utamzungumzia Mo akiwa kama mwekezaji. Umeelewa? Mo ndo alomleta Senzo, ndo kwanza kuleta mambo ya nini ya masio. Ndo Yanga wakaija wakaja wakamchukua Senzo wakampeleka kwao. Umeelewa? Hii yote kwa sababu ya Simba. Utawala wa Mo umetangaza Visit Tanzania. Chini ya utawala wa Mo, Tanzania imejulikana all over the world, wameujua mlima Kilimanjaro kupitia Mo na Simba yake. Wewe unaweza ukatuondolea Mo tukuelewa sisi?
Nyinyi hamwezi kuelewa kabisa.
Baba, kama Mo anaondoka, mimi naondoka Simba. Sikufichi.
Unasema kwamba
Mo kwa mfano ndio ile bwana bye bye. Tunawaachia timu yao. Azam ipo, kuna Pamba, kuna Coast. Tena mimi mtu wa Tanga, Coast. Si kwa mashindano ya shirikisho. Napenda Coast, tena inavaa jezi nyekundu. Tunawaachia timu. Aendi mtu yote kwenye Simba Day. Hamna mtu yote atakayenunua jezi afu tuone sasa hao wadhamini Wanaolingia wao, si wanalingia watu. Wadhamini wanafuata logo, wanatufuata sisi, wanafuata watu. Sasa kama wao watu wataki, yani chini ya utawala wao wao, kwanza hawajawahi kusajili mwanachama mpya. Na ili swala wanalipiga vita. Wewe jiulize kwa nini? Ina maana wanahitaji wanachama wachache ili waweze kuwa control kwenye masuala yao ya kiuchaguzi na hawataki kelele. Lakini wanachama akiwa 300,000 400,000, kwanza Simba sio maskini. Umeelewa? Yaani ili angelipiga kelele kumkataza mwekezaji, kwanza angeruhusu wanachama. Mo yupo, tunaendelea na mchakato wetu. Unaruhusu wanachama wajisajili kwenye timu yao. Wanachama umezuia. Wanachama ndio pesa. Wewe unasema oh, mimi usajili nitaufanya kwa kupitia wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba. Mshabiki gani na mwanachama akupewe hela ya usajili? Kwani uko nyuma si mlikuwa mnaimiliki timu 100%? Tulikuwa tutoi hela kabla ya uwekezaji. Hela zionekani. Hela zinaingia, market collection yanaingia. Umeelewa? Tena wachezaji kipindi kile wala hawahitaji hela nyingi, lakini mwisho wa siku hakuna kinachoonekana. Timu inadaiwa madeni, inadaiwa magesti ikienda mikoani. Si viongozi mlikuwa timu mnaimiliki 100%. Swala la uwekezaji, yani you can't protect hate. Huwezi ukazuia swala la uwekezaji. Uwekezaji unafanya serikali. Unapozungumzia uwekezaji unazungumzia privatization. What does it mean by the word privatization? It means to turn public sector to private sector so as to get a profit. Umeelewa? Yaani swala la kubadilisha vitu vya serikali ukavileta katika swala nini? La private sector ili viweze kuwa na uzalishaji uliokuwa bora, watu wapate faida. Vitu vikimilikiwa na umma huwa mara nyingi vinavyomilikiwa na umma havileti faida, kila mtu anatia chake mfukoni. Lakini unapomkabidhi mtu mmoja hichi kitu ni cha kwako, yule anakisimamia, faida itaonekana. Je, ingekuwa muoga hii nchi ingepata uhuru? Karume baba yetu Amani Abedi Karume angekuwa muoga, mapinduzi yangefanyika Zanzibar? Mimi napita kwenye njia zao hawa, simwogope mtu yoyote. Na asipende tabu tumtafuta jibi labda tumpela atatulia, hakuna. Mimi nachoitaka Simba. Kaa kwenye uhalisia wa Simba ndio utanipata mimi. Mimi sina njaa. Sio kama njaa sisikii nayo. Lakini yani unipe pesa ni hujumu Simba, hicho kitu hakipo. Umeelewa? Wapi hawa watoto wadogo wadogo wajinga wajinga hao? Wajinga wasiojua kutafuta hela. Mimi niko tayari nichome hata mishikaki barabarani. Kwani sina jina kubwa? Mimi nauza mishikaki hapo. Umeelewa? Kwenye kijiwe cha kahawa nauza mandazi. Mke wangu anapika analeta kijiweni, watu wanakula, napata hela. Wana Simba wananisupport. Nikiwa na shida sioni aibu, nawaambia wana Simba nina njaa. Mimi ndo katibu wa tawi. Sili hela hata ya tawi. Yaani kitu chenye logo ya Simba si timu mdomoni kwangu. Hela za tawi zote mimi ndo mwenye katibu wa tawi na ndo nasimamia ujenzi wa tawi. Na hii tumeanzia kwenye tawi, huku kwenye matawi huku. Na nawaambia matawi yote wawapekue wa watu wao, wawatoe, wawanyang'anye madaraka. Sisi kama tulivyofanya Karume, tumemtoa, tumewatoa watu wao, katibu na mwenyekiti walikuwa upande wao, tumewatoa. Sasa hivi tawi hilo hapo tunalimalizia ujenzi hilo safi. Wao wameng'ang'ania kule mbele, wamejifanya wao hii new unstoppable. Sisi unstoppable yetu tulioanzisha tunayo sisi. Lakini yote katika kuijenga Simba. Huwezi ukaijenga Simba juu wakati chini kumeoza. Huku chini ndio unakujenga juu. Watatoa maoni mazuri, watakuwa na wanachama wazuri. Hapa wakati Simba haijaingia kwenye uwekezaji, wewe unaijua Simba ilikuwa inauza jezi? Ilikuwa inapewa shilingi ngapi? Umeelewa? Kwani watu wa Simba walikuwa hawataki kuvaa jezi? Acha kuuza, hata ile kutengeneza waseme kwamba tuanzishe biashara jezi, hawawezi. Leo amekuja Mo, jezi sasa hivi ni bilioni 2.1. Sunderland analipa bilioni 2.1. Kuingia tu kaanza na milioni 600. Mkataba wa Kassim Dewji umeisha, tumeingia kwenye bilioni 1.2. Umeisha huo, tumeingia kwenye bilioni 2.1 kwa mwaka. Tulikuwa na Sport Pesa milioni 800. Kuingia kwa Mo ikaongezeka mpaka bilioni 1.5. Imekuja sasa hivi bilioni 5. Herbert, umeelewa? Wewe unataka nini from Mo? Mo amebrand timu hii. Umeelewa?
Wewe mwanzo mwisho uko na Mo Dewji.
Mimi niko na Mo, Mo akitoka na biashara imeisha.
Otherwise tutafanya mabadiliko Mo akiwepo ndani. Timu inafanya vizuri huku tunafanya nini mabadiliko? Uwezo ukafanya ukautafuta utajiri wakati una njaa, asikuogope mtu yoyote. Ukitaka utajiri kwanza ondoa njaa nyumbani kwako. Unaelewa? Hata vita uwezo ukashinda vita ukiwa na njaa. Kwanza hifadhi chakula ndio upigane vita. Sasa wewe una njaa hapo upigane vita, kakwambia nani? Ina maana hawa wanachokitaka wamuondoe bosi, tuwe na njaa, watuburuze wanavyotaka na visenti vyao. Eti anakuambia nitasajili mimi. Hela ninayo, hela anaitoa wapi? Hii hela anataka kuitoa upande wa pili kwa wazalimu ili waendelee kutuburuza. Tumestuka. Umeelewa? Yeye ana hela akaitoa wapi? Wewe unaweza ukawa na clearing and forwarding uje uiongoze Simba. Mpira unafilisi. Mpira Simba imemfilisi Jabiri shika mkono. Na alikuwa na hela yule. Katoka Uingereza kaja na mamilioni ya pesa yule. Kafilisika kwa sababu ya Simba. Wewe unaweza ukaicontrol Simba? Umeelewa? Mpira umemfilisi marehemu Juma Salum. Mpira umemfilisi Mzee Azali. Mpira umemfilisi Juma nani? Bamchawi, Mzee Amiri Bamchawi. Alikuwa na hoteli yake pale anauza mapilau, ana hela. Na amefilisika kwa sababu ya Simba. Hao ndio walikuwa wanaipenda Simba yao. Wewe leo unakuja, yani wewe kiongozi mzuri ndani ya Simba. Maisha yake kama alikuwa na pesa, muangalie. Ukitaka kumjua kiongozi mzuri huwa anarudi chini. Uchumi wake unarudi chini. Huyo ni kiongozi mzuri. Lakini ukimwona kiongozi amekaa, alikuwa na hali ya uchumi iko chini, hapo yeye anapanda tu. Mara unasikia na mabasi sio anasafiri wapi? Mabasi ya Simba mengine kayahamisha wapi? Mtwara kwao. Basi la Simba leo si likauziwa, anasema wewe nimeuziwa. Wewe kiongozi mzuri unaweza ukachukua mali ya umma wewe uchukue uimiliki wewe. Anasema kauziwa. Umeelewa? Kwa hiyo huo ndo uhalisia. Sisi tunamtaka bosi wetu, mimi niko upande wa Mo. Mo bwana, Mo basi. Na mimi Simba basi. Najua hakuna kitakachoendelea zaidi ya kuzalilika humu mtaani. Mpira pesa, Yanga wapo wamezunguka we, wameongea we, timu inaweza kajiendesha, sijui Manji sijui nini. Manji kaondoka hapa, Yanga walikuwa wanaombaomba na bakuli hapa. Miaka 4 sisi tunachukua ubingwa hapa, Yanga hawana lolote wanaolifanya. Umeelewa? Kwa hiyo na sisi hatutaki turudi huko. Mimi nikimwona bosi ameondoka, tunawaachia Simba yao. Hatupigi tena kelele. Mimi mwisho wa kupiga kelele Jumamosi. Tukiona ameshindikana basi. Yaani ni upige kelele umie, mwishoni ulishwenziwa chooni. Azam ipo, tutahamia Azam, kwani Mamelodi Sundowns mashabiki kwa watu wapi? Sikato humo humo kwenye Kaizer Chiefs na Orlando. Wale hawafanyi vizuri. Watu wanachoangalia, binadamu wanapenda kitu kizuri. Umeelewa? Hey, unaenda Azam, na iseme Azam, wewe Azam apate mtu kama mimi wa kutia pressure, kuwaongelea wachezaji, kuwasifia, kuwakosoa. Umeelewa? Wewe unavyofikiria itatokea nini? Azam lazima ifanye vizuri. Umeelewa? Tunahamia Azam, tunaenda Coast, biashara imeisha, kila mtu awe mkoani kwake anapenda timu yake. Tunawaachia timu yao. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa uhalisia sawa wa mashabiki na wanachama wa Simba, kwamba tuwe na umoja na mshikamano katika kumsupport bosi wetu. Tukumbuke bosi ametutoa wapi. Lakini otherwise kama hatuna misimamo, tunasikiliza maneno ya hawa mabwana, lazima tutapotea na tutapoteza nini? Tutapoteza uhalisia wa timu yetu. Umeelewa sijui? Umeelewa? Kwa sababu hawa ndio waliokuwepo na hawa ndio waliobadilisha katiba. Hii katiba hajaiweka Mo, hajaiandika Mo nyumbani kwake na mkono wake. Katiba hii wana Simba wenyewe ndio walitengeneza. Kwa hiyo kama inahitajika marekebisho, tutaifanyia marekebisho, lakini bosi wetu yupo anaendesha timu kama kawaida. Ila wanachoogopa hawa, bosi ni mtu wa hivi, Mo ni mtu wa straight. Na anajua kabisa akiwepo bosi, akiwepo Mo, Babla yuko nyuma. Na Babla mtu wa hivi. Umeelewa? Kuna vitu vya msingi hawa wanatakiwa wavisimamie, sio kutusimamia huu uchinga uchinga huu. Kwa mfano, kama viongozi wangekuwa wako sahihi, wanahitaji Simba kweli, wanahitaji maendeleo ya Simba, kwanza wangesimamia haya masuala yanayoendelea ndani ya ligi. Umeelewa? Ligi yetu sasa hivi mdhamini mmoja anadhamini vilabu 6. Mfano GSM. Anayedhamini Namungo, anayedhamini Coast, anayedhamini Yanga, anayedhamini nani EF, wanadhamini Singida wale Fountain Gate. Timu 5 wanadhamini Prison, Silent Ocean, wote hawa ni business partner kina haya wote ni business partner wa nini? Wa Mo. Nenda kwenye jengo lao utakuta wote wamebandikwa mle. GSM, GSM party. Haya ndio masuala wao wanatakiwa wafuatilie. Tumepotea misimu mitatu, sababu inawezekana ikawa ndio hiyo.
Mdhamini mmoja hawezi kudhamini vilabu vitano, alafu na anaidhamini timu kubwa kama Yanga. Hawa lazima watoe point. Hebu tafutie timu hapo ambayo ilomnyima point Yanga. Wote wamepigwa nje ndani, nje ndani hapo. Umeelewa? Hivi ndio vitu vya msingi walitakiwa wavifuatilie. Ikiwa Babla alifuatilia wakati uko madarakani, alifuatilia swala la nini? Swala la GSM kuidhamini ligi hapa ndani, awe mdhamini mwenzi. Unakumbuka? GSM aliweza kuidhamini ligi chini ya utawala wa Babla. Mabango aling'olewa usiku usiku pale. Babla kang'ang'ania, mwanamke hataki. Kawatolea sheria zote mpaka FIFA huko. Wakapigwa simu, mabango akang'olewa usiku usiku pale. Na udhamini ukafanya nini? Ukashindikana. Huyu ndio kiongozi sasa. Wao mbona ili swala la mdhamini mmoja anadhamini vilabu sita, mbona wao walifanya nini? Hawalifuatilii. Kama kweli wanaipenda Simba. Hapa ndio ujue hatuna viongozi hapa. Umeelewa? Timu inapigwa chuma tano, inapigwa goli mbili nje ndani. Walikuja wakaongea nini? Timu tunapigwa nje ndani na National Al, walikuja wakaongea nini? Kimya. Hivi kama kweli huyu Mangungu ni kiongozi bora, hivi wewe kwenye usajili unatuletea mchezaji kwenye kampeni kwamba huyu atakuja, huyu atakuja, nichagueni. Tulivyomchagua Manzuki alikuja hapa. Haya, tumeenda Misri, tushapigwa hapa nyumbani na nini? Na National Al, tunakwenda kule wanatuletea tena Mayele. Haya, usajili dirisha ndo hilo. Watuletee sasa Mayele tumuone. Ndio ujue kwamba hawa ni wahuni. Umeelewa? Sio kama tunapenda kuongea haya. Yaani tunaongea kwa fakti. Yaani tulichofanywa kwa Manzuki ndio tulichofanywa tena kwa Mayele. Mayele kaletwa pale anahojiwa na nini na Ahmed Ally. Utakuja Simba. Tusubiri muda, tusubiri muda. Dirisha limefunguliwa ile, umesikia lolote? Umeelewa? Wewe unatuleteaje mchezaji kama Sawadogo? Mchezaji anacheza dakika 15 anakaa chini mwenyewe. Leo unamtoa Moses Phiri na Baleke. Mchezaji ana goli 8. Hebu angalau uhalisia wa uongozi. Mchezaji eti ndio top scorer wa timu. Unaambua huyu hafai, ana goli 8 na kwenye ligi ndio top scorer namba 2, anashindana na Aziz Ki. Aziz Ki ana 9, yeye ana 8. Na assist 3. Unaambua huyu hafai. Katolewa kaletwa Pao Marijobe. Pao Marijobe hata kutuliza mpira tatizo. Anatolewa Moses Phiri, analetwa nini? Fred Michael. Umeelewa? Which is which? Sio sisi tunaongea, wachezaji wanaongea, Shemaloni Shondo ameongea, uongozi ndio tatizo. Kadena anaongea, uongozi ndio tatizo, ndio tupelekea mpaka tupigwe goli 5 na tupotee kwenye ligi. Sasa wewe mimi GB 64 unanilaumu kwa lipi? Alafu leo mtu huyu huyu eti anawarudieni, anakwambieni tu kwamba bwana wewe, eti huyu 1 2 3. Hatuwezi kumuelewa. Na kama kuna mwana Simba atamuelewa huyu, naye huyo mwana Simba akili zake haziko sawa. Na huyu atakuwa yuko kwa maslahi yake, hayupo kwa maslahi ya Simba. Lakini mtu mwenye maslahi ya Simba huwezi ukawaelewa hawa. Na ndio maana try again kaona kabisa tulichofanya ni wrong. Kwa sababu mimi naongea na data. Hawa mabwana wamekabidhiwa timu misimu mitatu iliyopita. Msimu wa mwisho Mo akiwa mwenyekiti wa bodi anamwachia try again na Kaduguda anamwachia Mangungu. Umeelewa? Kaimu miaka miwili iliyobaki. Wamepewa makombe 4 ya ligi, makombe 4 ya FA. Tuulizane haya makombe yapo? Tuulizane wametuletea kombe gani hao? Zaidi ya kile kikombe cha watu wanne cha muungano eti ndio tumechukua kombe misimu mitatu. Na kingao kimoja kile Tanga tulichokizulumu Tanga. Kombe gani wametuletea? Makombe ya ligi yote tumepokonywa, makombe ya FA yote tumepokonywa. Klabu mbaya zaidi hadi klabu bingwa tumetolewa, hatumo. Tuko shirikisho chini ya uongozi hao. Yanga hajatufunga miaka mitano, miaka 55, goli 5, katupiga goli 5 kwenye uongozi huu. We bado eti unakaa unawasikiliza, wewe una akili kweli? Umerogwa na nani wewe? Umeelewa? Kwa wana Simba tukae kwenye uhalisia wa kuijenga timu yetu. Tuwe na misimamo. Kama kufa utakufa siku hii. I swear to God, inauma. Kama kufa utakufa siku moja. Hakuna mwanadamu atakayeishi miaka 100 hapa. Wamekufa mitume, amekufa Mtume Muhammad kipenzi chetu sallallahu alaihi wasallam, amekufa Musa. Umeelewa? Amekufa Nabii Nuhu, amekufa Nabii Luti. Wamekufa maswahaba kina Saidina Umar, kina Umar bin Khattab. Amekufa Isa bin Maryam, Yesu, na kagongelewa mpaka na misumari. Mimi nani jibii sifa? Kama utanitafutia kesi unipeleke jela. Uko jela kuna watu wangapi? Au nitaenda kukaa peke yangu kama nani? Kama Ibilisi. Huyo Ibilisi tu Mungu alivyomwambia wewe nitakuweka jahannam abadan abadan. Ibilisi aligoma akamwambia a niachie.
Uhuru ili nikawatafute na watu wengine ili niwe nao. Na Mungu akamruhusu Ibilisi sasa hivi sana tutawala humu. Anatuchezesha sheli. Kwani kwenye moto Ibilisi atakaa peke yake? Ukinipeleka jela kule nitawakuta Watanzania wenzangu, tutaendelea kuongea kama nilivyoingia Central. Nimeingia safi. Kwanza kule kuna wana Simba, maskari wenyewe wana Simba. Kuna wana Simba kule, kuna wana Yanga. Na huko kwenye wafungwa vile vile kuna wana Simba, kuna wana Yanga. Yaani maisha burudani. Sina shaka mimi juu ya kwenda jela, sina shaka juu ya kifo. Kwanza ukiniua ndishe madhambi yangu yote umeyabeba wewe.
Upo tayari kupigania Simba?
Mimi naipigania Simba. Mimi nishajitolea kuwa nani? Kuwa mtu anaitwa mwanaharakati wa Simba. Na mwanaharakati mambo yake ni matatu. Aidha afanikiwe kwenye jambo lake, hafe au aende jela. Hivi Mandela angekuwa muoga, nchi ya South Africa ingekomboka? Kakaa jela miaka mingapi Mandela? Robert Mugabe angekuwa muoga, ile nchi ingegomboka? Nyerere baba yetu wa taifa.